Hawawezi kushare kitu ambacho labda mimi ninaposti, wanakuwa hawanisaidii kwa kiwango hicho. Sio, umeelewa vizuri?
Nice, yeah.
Kwa lengo ni kupata watu ambao wanaweza wakawa tayari kufata vile ambavyo Maarifa anavifanya.
Anataka. Nice. Turudi kwenye kitu ambacho kimetufanya tustue hapa leo.
Yeah.
Track yako kwanza ni kali sana.
Shukrani sana.
Nawaza ilikuwaje ukampata Barnaba? Watu wanasema ni mshikaji fulani hivi yuko busy sana, ngumu sana kumpata.
He is very busy, wala sio uongo.
Anadili na watoto wa kike sana.
Hiyo mimi sijasema.
He is very very busy. Lakini wimbo nafikiri ulikuwa unamhitaji Barnaba. Wakati ambao mimi nimefanya audio ya wimbo, kama nilivyotangulia kusema, unajua mimi mara nyingi ngoma zangu huwa nina mziki wote kabla, kwa maana chorus labda kama kuna huko nakuwa na hivyo vitu kabla.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama ni kitu ambacho anatakiwa akiimbe mtu mwingine, basi nakuwa naweza nikamwambia hata mtu mwingine ambaye sio yeye akaja akakifanya kwanza kwa ajili ya kuweka flame, ili yule mtu ambaye anatakiwa kuja kufanya asipate kazi kubwa ya kukamilisha mchongo.
Mm. Mm.
Sio, umeelewa vizuri?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi baada ya kurekodi audio ikiwa tayari na chorus, tukawa tuko kwenye gari tunasikiliza na Madi, na kipindi hicho Bigi alikuwa na ratiba ya kusafiri.
Bigi.
Madi alikuwa na ratiba ya kusafiri.
Phil ukimwambia Bigi hapa anajua Diamond.
Ukajua Diamond.
Madi.
Okay.
Umefahamu, alikuwa na ratiba ya kusafiri kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi ya Simba iliyokuwa inachezwa Kongo. Umefahamu? Kwa hiyo tuko kwenye gari tunaenda ubalozini.
Mm.
Tunaenda tuko kwenye gari na nini, akasema da, ngoma yako ujue anatakiwa apatikane mtu ambaye ana hard feeling sana kwenye mapenzi. Yaani kashakutana na mbilinge mbilinge sana za mapenzi.
Mm.
Sasa bahati nzuri kwa tunapita Kinondoni. Umefahamu vizuri? Simuelewa vizuri, tunapita Kinondoni akasema tena Barnaba, ngoja tukienda hivi tukirudi tutapita studio kwake. Simuelewa vizuri.
Mm.
Tukamsikilizisha tuone atasemaje. Kwa kweli mchongo ukaanzia hapo. Basi baada ya muda, wakati huo pia Barnaba alikuwa kuna yule dada yake na Jolie alikuwa amefariki.
Mm. Jessica.
Kwa alivyokuwa amefariki, baada ya Barnaba kwenda ofisini kwake tukaambiwa kuwa ametoka ameenda kwenye mazishi ya yule bibie, umefahamu vizuri. Kwa hiyo tulivyowasiliana naye akasema kweli mimi siko mjini, ila nikirudi tu jambo litafanyika. Kwa hiyo baada ya kurejea kulikuwa na story hapo pia, kwa sababu unajua program ambayo Barnaba anatumia studio kwake ni tofauti na studio ambayo mimi ninatumia.
Mm. Upo.
Umefahamu vizuri?
Mm.
Au studio ambayo mimi nilikuwa nimerekodia huo muziki.
Nyi huko mnatumia Cubase.
Yes.
Ye Barnaba anatumia
Anatumia wanahitaji?
eh? FL, FL si kwa ajili ya kupigia beat.
No, sio.
Kuna FL, kuna Adobe nani nani au inaitwaje? Alafu naitumia kila siku eti.
Adobe Audition.
Logic.
Okay.
Oh.
Simefahamu vizuri. Kwa hiyo kuna huku kuna kule. Mara ya kwanza ambapo niliambiwa nipeleke data, nimeenda nimezichukua, sina uhakika kama studio nyingine tu. Nimechukua nini mazaga yangu nimedondoka nayo kwa Barnaba. Kwenda kule tunaweka vitu hivi nasoma kama vitu fulani ambavyo vimecorrupt. Mbona hivi tena? Unajua sasa mbona inakuaje? Kaambia bro, ziangalie vizuri bwana, tunachomoa flash tunachomeka tena. Vile vile akasema Maarifa, mwambie producer wako export kimoja kimoja kikiwa kama wave. Umefahamu vizuri? Yaani baada ya kutoa file nzima export kitu kimoja kimoja, vocal moja moja zikiwa kama wave.
Mimi nitakuja kuzipanga upya.
Alafu mimi nitakuja kuzipanga upya. Poa. Nikatoka nikaenda tena studio, unaambiwa. Kwenda studio tumetoa mzigo fresh. Tunaenda kwa Barnaba kwa mara nyingine. Mzigo unazingua.
Hamna jambo. Ah,
Mbona hivi? Alafu unajua kuna sawa nilikuwa na miziki mingi. Yaani mimi ni mtu ambaye na rekodi sana. Lakini sasa ndo kwenye ratiba unaonekana kama ule wimbo unatakiwa utoke, umefahamu vizuri.
ndo wenyewe. Mm.
Mbona sasa unakuwa na hizi yani vikwazo vikwazo vingi tena.
Kashikashi kibao.
Nikamcheki producer ambaye nafanya naye kwa maana ya Genius. Nikamwambia bwana Genius, jambo huko alisomeki ndugu yangu, inabidi tena nije studio. Akasema poa mwanangu, bado nipo Ibuka. Ibuka kweli anaanza kuexport pale moja moja, namuona akapanga. Ikabidi waombe wana studio watoke. Sababu kwa wanawana wengi, yani tuko mimi producer na wanawana wengine. Nikamwambia wanangu, naomba kidogo mtupishe. Nibaki tu mimi na mwana hapa, tujaribu kuangalia tunafanyaje. Kweli
Ukawa unahisi labda kuna mtu anaminya.
wana wakatoka, nikamwambia Genius, kabla hujamaliza mchongo naomba nifanye dua. Serious nakwambia.
Mm.
Mimi nikafanya pale dua kwa imani yangu, nikamaliza, aka export ule mchongo, nikachukua, nikajikata kwenda kwa Barnaba jino moja.
Tuondoke.
Walete.
God's time, man.
Asema hizi umefahamu vizuri.
God's time. Chukua hii hapo.
Ananiambia da, sasa mwanangu, mdogo wangu, hizi ndo ambazo zilikuwa zinatakiwa sasa. Umefahamu vizuri.
Barnaba.
Hizi ndo zilikuwa zinatakiwa. Kwa hiyo tunafanyaje? Poa, ngoja mimi niingize. Kwa ukweli tuko pale studio, Barnaba anaingiza sauti, unaona sasa kwamba mziki unazidi kuwa mkubwa.
Mm.
Umefahamu vizuri?
Mm.
Mziki unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo kweli tukamwachia, baada ya muda akawa amemaliza ile project kwa maana kumix na nini na kila kitu.
Aka Traveler.
Ya travel, okay.
Video wala haikusumbua, ni Barnaba alipatikana kwa wakati, tukafanya video japokuwa tulishoot Bongo na Nairobi. Kwa mimi kuna vipande ambavyo nilishoot Nairobi, lakini kuna vipande ambavyo vimefanyika Bongo hapa hapa.
Bongo.
Kwa hiyo mchongo ukaisha kwa style kama hiyo. Mungu mkubwa, ndio maana unakuta sasa kitaa kimeitika fresh kabisa.
Kubwa sana.
Yeah.
Hii track bana.
Teaser limeiti kuliko ngoma.
Teaser tu ili hit bwana. Sema teaser nikaona hii ngoma gani? Mbona teaser inatuambia kama ni ngoma ya kupigana hivi labda ukizingua na kuchinja.
Mapambano nimeamka asubuhi.
Ngoma hii ya.
Alafu tukaja tukaona ki video clip fulani hivi na mtoto mkali nini anamvuta nywele. He, vipi?
Unajua kwa nini yule bibie nilimvuta wigi? Watu wengi naona wali. Maarifa, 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 Maarifa. Lakini script ilitaka vile. Sio, umeelewa? Kwa sababu wimbo mimi nazungumzia ni kama mwanamke ambaye akiniacha mimi mbona baridi tu. Sio, umeelewa vizuri? Yaani sina kitu cha kuhofia ambako mwanamke anasema anaamua kwenda zake. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ile script ilihitaji kwamba uko kwenye moment na mpenzi wako, kama mnahitaji kufanya kitu kinachohusiana na mapenzi, wakati unamuandaa yeye anataja jina la ex wake.
Do.
Sio, umeelewa vizuri?
Mkogote.
Sio, umeelewa vizuri?
Dada vipi wewe?
Kwa hiyo ilikuwa lazima nimletee zile. Ndio maana ulikuwa unaona mwanzo nilianza kumpapasa tu vizuri. Kwa hiyo baadaye kuonekana kama ametaja jina la ex wake, ndio kama wewe vipi? Unanipata vizuri? Sio, umeelewa? Kwa hiyo mchongo ulihitajika uwe vile.
Noma sana.
Unafahamu vizuri? Na ndio maana unakuta yani unajua biashara iko katika unavyowaandaa watu.
Kubwa sana, yeah.
Na ndio maana unakuta hata kabla sijatoa wimbo, teaser tu ilikuwa tayari imehit yani. Kila sehemu mtu anazungumza kuhusu Maarifa jamani anakuja, Maarifa anakuja. Kwa hiyo ndio biashara ambavyo ipo hivyo yani. Na nafikiri kadri tunavyozidi kwenda, kama ambavyo mimi ujue najifunza sana kupitia watu wengine, basi ninaamini kwa haya madogo ninayoyafanya inawezekana pia watu wengine wakajifunza kupitia mimi.
Yes. Sema Maarifa, tuko na mamanzi kibao na sasa hivi umeshaanza kuimba mapenzi, acha tukuulize tu. Dem gani, star gani yani da yule bwana yule dogo janja kama alivyompata Irene, yani mimi mwanangu ndoto yangu. Yani you wish kweli kuwa naye.
Ni ngumu sana kuweka wazi kwa sasa. Kwa sababu gani? Unajua bado nachekecha. Yani unajua kuna mtu anakuja hivi kama anakataa, umefahamu vizuri?
Kama Lucas Mkenda hivi.
Yani kuna yes, ya, kwa hiyo kuna sifa ambazo mimi ninazifikiria.
Ni yeye.
Yani kuna, unajua mbali na mtu tu anavyoonekana, unahitaji mtu ambaye unaona kabisa mnaweza mkamechi. Kwa hiyo kuna watu ambao kama hivyo vitu havijatimia kwao. Kwa nafikiri by time tunavyozidi kwenda hivi watatokea tu, aidha kwa waliopo au kwa watakaokuja baada ya hawa wa sasa.
Yeah. Wakati una hustle ulikuwa ukimfikiria nani ndo unaandika sana mistari kwamba huyu mimi.
Maisha yangu.
Hapa sasa tunaongelea mapenzi bwana, maisha yako vipi? Najua ulikuwa umepigika at that time. Hapa tunaongelea kwamba mimi mwenyewe wakati na hustle kulikuwa kuna mwanamke mmoja nilikuwa namwaza yule, mimi mwanangu niamini mimi nitapata hela tu. Umeelewa?
Mimi nilikuwa na mtu ambaye sasa hivi hatuko tena kwenye mahusiano, na tayari nilikuwa naye wakati huo.
Okay.
Huyo mtu ambaye alikuwa hana kitu kama mimi tu wakati huo, sina kitu, lakini alikuwa anajitoa sana kiukweli. Yaani hata mimi wimbo wangu wa kwanza kabisa kurekodi, hela ya mixing, nilikupa story mwanzo kuhusiana na ile project ambayo Mandivieta dakika 50,000.
Yeah.
Ilipofika mimi nimetoa kama 30,000, hela iliyobaki alimalizia yeye. Tena alitoa katika hela ya pocket money ya shule.
Popote alipo credits nyingi sana kwake.
Umenipata vizuri? Lakini baadaye tu kwa sababu maisha yanaendelea na nini, kila mtu akaja akashika njia yake, maisha yakaendelea fresh.
Akajikataa.
Kwa hiyo yeye ndo mtu ambaye wakati ule pia alikuwa ananipa sababu ya kuona kwamba da, sitaki kumwangusha huyu mtoto. Yaani yeye anaamini katika mimi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo sitaki kumdisappoint. Was like that.
Dogo Janja kumuoa Irene Uwoya ilikuwa inakupa picha gani?
Mapenzi yameshika kasi. Umefahamu vizuri? Kwa sababu mpaka mkifikia ndoa maana yake mmekubaliana katika vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa tunanipa picha ya kuonesha kwamba mapenzi yameshika kasi basi.
Kubwa sana.
Yeah.
Na mapenzi yameshika kasi kweli, maana mwaka huo tumeambiwa naoa.
Yeah. Dogo Janja, eh? Hivi ni kweli?
Hiyo taarifa pia kwangu ni mpya.
Tupe taarifa ambayo kwako ni ya kienyeji.
Dogo Janja ya kienyeji? Ya kienyeji haipo.
Ya kienyeji, yani sio ngeni.
Ni kwamba yuko kwenye mahusiano ya mapenzi na ana furaha. Hiyo ni kitu ambacho nina uhakika nacho kabisa.
Kweli.
Yeah.
Vipi kuhusu Madee? Hatujui yupo kwenye mahusiano na nani.
Atakuja hapa mtaongea naye juu ya hilo.
Sasa
Hawezi kumuongelea baba, wewe unajua.
Sasa mimi sio msemaji wa MMB.
baba akinuna ni mguu mpaka Kibaha.
We mpaka Kibaha.
Noma sana. So Dogo Janja ni msanii pekee wa MMB ambaye anaonyesha sana mahusiano yake. Sio Madee ambaye ni CEO, sio wewe. Kwa nini?
Unajua nini Manzese Music Baby?
ni kampuni inayoshughulika na masuala ya mziki. Swala la mahusiano ni swala binafsi. Kwa hawezi mtu kuambiwa yaweke wazi mahusiano yako au usiyaweke wazi, ni swala binafsi. Kwa hiyo akiyaweka mtu wazi huwezi kumzuia, na asipoyaweka wazi huwezi kumwambia yaweke wazi.
Maamuzi yako.
Yeah.
Nilikutana na taarifa kwamba umempiga Juju Gaza, ndio maana unapigwa sana brush na bro, Gaza kawekwa chini.
Si kweli. Si kweli, yani kitu ambacho hakipo kabisa. Yeah.
Shida ni nini? Mbona Gaza hatumsikii? Tangu wewe unamjua Gaza?
Gaza namfahamu na
Ngoma yake ile ya Mula, unajua ngoma ya Gaza wewe? Au unajua michezo tu? Gaza na ngoma yake ile ya inaitwa nani? Hivi nani? Unamjua nani?
amewatajataja sana watu mule ndani, amemshirikisha Madee pia.
Ni yule demo anaye tangu hapo yes, mimi nakupa list ya ngoma za Maarifa.
2019.
Ana ngoma kamshirikisha Madee. Ana ngoma kafanya na Dogo Janja. Yaani mpaka hapo tunatakiwa tuendelee.
Hapana.
Gaza ana ngoma moja tu. Shida ni nini?
2019 unajua alikuwa akitajwa pia sana baada ya kujiunga na MMB kwamba nafasi kama kaja kuchukua nafasi ya Gaza hivi, kwa sababu kwa muda mrefu hasikiki, hajasikika.
Yes. Ambacho ndo tunakiona sasa hivi.
Hapana, unajua ingekuwa ni hivyo basi hata wakati Dogo Janja yupo asingeongezwa mtu mwingine. Kwa sababu relax, relax.
Sasa Janja alikuwa ameshafikia huko.
Kwa sababu uwepo wa Dogo Janja mbona haukufanya Madee apotee? Umefahamu vizuri? Mbona uwepo wa Gaza haukufanya Dogo Janja apotee? Kwa nini uwepo wa Maarifa usishwe na kupotea kwa Gaza? Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho nyinyi mnatakiwa mkifikirie sasa kwa upande wenu nyinyi.
Mimi nalifikiria sasa kwa upande wa kwanza.
Ehe.
Huwezi kumpoteza CEO anayekupangia ratiba kwamba wewe utatoa, wewe utafanya hivi summit. Nitahakikisha kwamba wewe unakuwa chini yangu tu.
Yeah, sure.
Dogo Janja pale ndo the president kwa nilivyoambiwa. Kwa sababu there was a video anamuita bosi, bosi nini nini, maana Dogo Janja ni bosi.
Ndio mtoto mkubwa wa baba
Huwezi kushindana na bosi bro.
Ehe.
kabisa.
Kwa hiyo sisi ambao sio mabosi ndio tunaweza tukapigana vijuju.
Tunapitia wakati mgumu.
Hapana.
Asa wewe mroge bosi. Nani anatoa hela kwa ajili ya video?
Haiwezekani. Nani sasa?
Kwa mfano eti sisi tukae tunataka kumroga Sam.
CEO yaani Dogo Janja hawezi kusababisha anguko la Madee, hawezi kulisababisha Dogo Janja kwa kweli.
Mshahara unatoa wapi?
Ndo nakwambia yani kimsingi wala haiko hivyo.
Wewe umemuelewa?
Yani sababu ya Gaza kukaa kimya ni sababu tu za biashara.
Njoo.
Umefahamu vizuri? Na naamini biashara ikishakaa sawa atarudi na watu wote watamsikia. It's like that.
Mkogoto ulikuwa unataka kusemaje?
Maarifa amesema
Sogea hapa.
hamjamsikiliza vizuri, sijui Maarifa amesema kwamba Dogo Janja si mnamsikia, mkajibu eh. Madee eh. Mtakiwa mjiongeze, which means inaweza katokea kama ilichotokea kwa Rich Mavoko kwamba yeye ndo anakaa kimya, maybe aingie studio. Maarifa anahangaika kila siku kwenda studio, kwa Gaza inawezekana amelay low, ndo maana hamumsikii. Ndo alichomaanisha Gaza sasa.
Na record label haiwezi kukubali wewe ukae tu.
Ukawe mvivu wakati ni biashara.
Unajua kuna kitu ambacho watu wanashindwa kukielewa. Haijalishi uko kwenye lebo kubwa kiasi gani au unasimamiwa na mtu mkubwa kiasi gani. Haijalishi media zinakupa power kiasi gani au mashabiki wanakupenda kiasi gani.
Yeah. Yes.
Kinachoamua utakuwa nani ni wewe mwenyewe.
Mwenyewe. Yeah.
Sema sidhani kama atakuwa anapewa priority kama ambazo unapewa wewe saizi.
Sasa Maarifa ni mkubwa wewe.
Anandinga na nini?
Anamiliki Maarifa ile Prado nyeupe ile anaendesha yeye sasa hizi.
Acha bwana.
Exclusivity hiyo nakupa.
Da, kweli mtoto wa baba.
Maarifa katafutiwa demo mmoja wa Bongo Flavor, Bongo nani, Bongo Movie, anaishi naye. Wewe ulikuwa unajua hayo?
Nilikuwa sijui ndo unanifungua saizi.
No, anyway, Maarifa, tumepiga story mingi sana. Mimi nataka
Bado ulionekana na Bastola 2019 bana.
Ah, yani.
Wakati ana, by the way, yes, kulikuwa kuna sorry nisahau ile say. Ukiachana na ile ya Bastola ilitokana na ule ubishi ushindani ule wa yeye na Nikki wa Pili ile.
Niki wa pili ya.
Ule umekupa mileage gani ule?
Kwanza mimi ni mtu ambaye ninapenda challenge kiukweli. Umefahamu vizuri. Na unajua nafasi ya Nikki ni kubwa zaidi kwenye muziki. Si umeelewa vizuri?
Yeah.
Maarifa nafasi yangu ndo nazidi kuitengeneza. Si umefahamu vizuri?
Yeah. Yeah.
Sawa, watu tayari wanajua na wanapenda muziki wa Maarifa, naitwa huku na kule kwa ajili ya shows na nini, lakini bado ninaendelea kujitengeneza.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anapotokea mtu kama Nick wa pili akaleta challenge, alafu mimi nikawa mtu wa kwanza kureply, lazima watu wa pay attention.
Kwamba huyu mwamba kwanza anajiaminia, lakini pia ana uwezo mkubwa na ndio maana ameweza kumreply rapper kama Nicki.
Mkali. Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa na faida zaidi kwangu.
Mm.
Yeah, na ni kitu ambacho nafikiri hata watu wengine wanatakiwa wajifunze, vinapotokea vitu vya namna ile, unaweza ukaichukua kwa faida zaidi badala ya kuichukulia kwamba huyu nini na vitu kama hivi.
Nice.
Yeah.
Unashindanishwa sana na Young Lunya bwana. Hili pia nilisahau.
Eh.
Na nadhani ushindani umeanza kwa sababu wewe umekuwa mtu wa freestyle, yeye ni mtu wa freestyle.
Mm. Mm.
Umekuja kupiga katika, akajibu mapigo.
Eh. Eh.
Mimi nikachukua zote mbili nikamwambia haya ndugu zangu, yupi mkali?
Eh.
Comments zikawa mkali Maarifa, mkali Young Lunya, mkali Maarifa, mkali Young Lunya. Nikasema okay, so which means watu kila mtu amekuwa na upande wake.
Eh. Yeah.
Kushindanishwa na mshikaji unaionaje?
Nafikiri wanaoshindanisha wana sababu zao.
Yeah.
Sijui umenielewa vizuri.
Mm.
Yaani wao wana sababu zao kwa nini wanashindanisha, lakini kwangu mimi ni mziki. Unajua ukishakuwa unafanya kitu ambacho kinaonekana, huwezi kukwepa hivyo vitu.
Yeah.
Yaani hata kama ingekuwa unajifungia tu ndani, hauonekani popote, unatoa tu miziki yako, bado watu wangelinganisha na watu wengine.
Mm. Yeah.
Umefahamu vizuri?
Yeah.
Hata kwa mfano mimi sinaweza nikawa nimekushirikisha wewe kwenye wimbo wangu.
Yes.
Lengo letu sisi la kwanza ni kutengeneza mziki, lakini watu watakaosikiliza kitu chao cha kwanza kichwani kitakachofanyika ni kwamba nani kamfunika mwenzie.
Yeah. Mm.
Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Yaani sisi tunaingia studio mimi na wewe kufanya mziki, lakini watu lengo lao la kwanza baada ya kusikiza ule ngoma wanaanza nani kamfunika mwenzie.
Mm. Litakuwa nani ka
Kwa hiyo wakati mwingine hivyo vitu haviwezi kuepukika, lakini pia ukiona watu wanakuconsider katika masuala ambayo yanahusiana na kazi yako, maana yake wana appreciate kile ambacho unakifanya.
Mm.
Umefahamu vizuri. Kwa hiyo nafikiri it's good kwa sababu ya afya ya mziki ambao tunaufanya.
Mm. Wewe tukikukompea na Lunya.
Mm.
Yaani Maarifa sio Maarifa. So Maarifa anashindana na Young Lunya.
Mm. Yeah.
Take yako itakuwa kwa nani?
Mi kwa upande wangu ninaamini mi ni biashara iliyokamilika kabisa.
Yeah.
Kwa mfano, unajua mbali ya kuwa na mchanaji mkali sana, unatakiwa uwe mchanaji mkali, at the same time uwe mchanaji mkali ambaye unaweza kutengeneza wimbo.
Noma sana.
Umeelewa vizuri? Yaani sawa ni mchanaji mkali, lakini unawezaje pia kutengeneza wimbo na ukaenda?
Mm, mm. Mm. Mm.
Mimi nimetoa na kutunza inaruhusiwa, kila sehemu anaijua. Nimetoa acha hiyo, kila sehemu anaijua. Nimetoa ukiniacha, kila sehemu anaijua. Na still ukinipa beat naweza kufanya chochote ninachojisikia.
Kweli?
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni mtu ambaye nafikiri katika upande wangu nimesha prove hicho kitu and still ninaendelea kufanya.
Eh.
Kwa hiyo nafikiri hata watu wengine wanatakiwa, unajua ni kitu kibaya sana kuonekana mwana fulani mkali sema basi tu.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa vizuri?
Mm.
Yaani unakuwa mwana fulani kwamba da unajua unamjua Philbert?
Mm.
Da, Philbert mwanangu mkali sema basi tu. Umeelewa vizuri? Unajua hiko kitu ni kibaya sana. Sasa nafikiri wana wengi ndo wanakwamia katika engo hiyo.
Hapo.
Unaweza ukawa mwana fulani kwamba mkali sema basi tu. Mimi ni kitu ambacho nimekiepuka. Yaani kuonekana mwana fulani mkali sema basi, na ndio maana ukiondoa sala kuchana sana bado naleta ngoma na zinaenda zinawafikia watu, deals zinakuja. Ukiangalia katika rappers ambao wameingia kwenye game labda 2019, mimi ndo rapper pekee ambaye nimefanya deal la tangazo. Niletee rapper mwingine hapa mbele yangu.
Teli. Si ndio?
Mm.
Teli, yeah, yeah.
Umenipata vizuri? Simeelewa vizuri? Ndo rapper pekee nimetoa dude mpaka makampuni yameitika, nimefanya tangazo. Ukimleta mtu mwingine hapa ni kizaizai. Kwa hiyo watu waondoke huko kwamba kuonekana nani kakwambia.
Sema haya matangazo amlipwagi ya mimi naambiwa. Mimi sinaambiwa bwana, michongo ya wasanii mimi sinapata.
Sasa naamini wewe una michongo ya wasanii, lakini hauna michongo ya wasanii wote. Na bahati mbaya mimi ni miongoni mwa wasanii ambao hauna michongo yao.
Ndio nayo sasa michongo yangu kwa sababu nimeambiwa Maarifa bwana, mbona hela yenyewe anapewa ya kawaida sana.
Umefahamu vizuri? Kwa hiyo
Matangazo kama yale watu wanapewa billions of money maji.
we ningekuja hivi. Wewe unakumbuka michongo ilivyokuwa, sio elewa vizuri?
Vie ni vingi.
Yaani Mungu mkubwa, unatoa kazi watu wanapenda. Kwa hiyo nafikiri hata wengine wanapaswa kujifunza. Yaani ukiondoa ile dhana ya kwamba mwana fulani anachana sana, unatakiwa mwana fulani ambaye unaweza kutengeneza product ya ngoma kabisa ambayo ina kichwa, kifua, mikono, miguu, inaonekana sasa kwamba huyu mwana akazungumzia nini kwenye huu wimbo, na mwisho siku wafikie watu, watu waupende ili uweze kufanya biashara zako.
Kwa hiyo wasikulinganishe.
Nafikiri yani wakiamua kufanya hivyo sio mbaya kwa upande wao, lakini mimi kwa upande wangu najiona niko sehemu ambayo niko mwenyewe.
Mm.
Yeah.
Hamna mtu anaweza kushindana wewe.
Yani kabisa, kwa sababu ni yani nafikiri tu kila mtu anaweza kufanya kitu chake, lakini swala la kusema kwamba Maarifa na fulani, Maarifa na fulani, yani watawapa tabu tu hao wana, yani unajua zile.
Lunya mshikaji anasema bwana, kufananishwa na wewe utapata tabu. That's obvious. Lunya nitakuwa naye next week, so nitaongea naye pia.
Mm.
Maarifa amesema hivi, yeye kushindanishwa na Lunya ni kumpa tabu ya Lunya. Mkogoto ulikuwa unataka kusemaje?
Yeah, nataka nimuulize swali pia kwa sababu ningependa kujua. Ukiachana na generation ya kina Professor J, kina J Mo, kuna generation hapa ambayo ilianza kina Nikki Mbishi, kina One Incredible.
Yeah. Yeah.
Unaijua hii generation hapa katikati hapa.
Yes, yes.
Unahisi ni kwa nini hawapati platform ambazo mnapata marappers wa sasa hivi kidogo kama wewe na Young Lunya, ama unahisi nini kinawafelisha?
Unajua kuwa mkali ni jambo la kwanza na kuwa biashara ni jambo jingine kabisa. Unaweza ukawa mwana fulani mkali sana lakini ukashindwa kuwa biashara.
Yeah. Biashara.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Biashara ina misingi mengine tofauti na ukali. Unaweza usiwe mkali, watu wakakutengeneza uwe biashara. Umeelewa vizuri?
Okay, yeah.
Yaani kwamba wewe sio mkali, lakini mbona mwana anaweza kuwa biashara?
Mm.
Umepata vizuri?
Mm.
Hiyo inatumika sehemu nyingi sana. Ndio maana hata kwenye movie unaweza kukuta mtu fulani ambaye hujawahi kumuona kwenye movie yoyote, lakini kwa vile anavyo labda anavyoonekana kwanza, watu wanaamini huyu anaweza kuwa biashara. Na kwenye mziki huku ni hivyo hivyo. Unaweza ukawa mkali sana, lakini issue ikawa ni attitude. Umefahamu vizuri? Namna unavyohusiana na watu wengine. Umeelewa vizuri? Au wakati mwingine riziki pia Mwenyezi Mungu labda hakuandika wewe katika upande huo. Unaweza ukawa na hivyo vingine vyote, lakini Allah hajapanga wewe kufanikiwa katika engo hiyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna mambo mengi hapo katikati. Inawezekana labda vile unavyojitengeneza kuwa biashara likawa ni tatizo, au wakati mwingine haukuwa wakati wako wa wewe kufanya hicho ambacho unatakiwa ukifanye.
Nice.
Yeah.
Maarifa, tuongelee ngoma yetu mpya ambayo tumefanya na Barnaba.
Yeah. Ni wimbo na mi unajua tangu nimeanza kurap, yani tangu huko chini mpaka nafika mainstream, sikuwaigi kutoa wimbo wa mapenzi.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Yani sikuwaigi kutoa wimbo unaohusiana na masuala ya mapenzi. Kwa hiyo nafikiri ilifika muda ambao nilitakiwa kutoa wimbo wa mapenzi.
Mm. Yeah.
That's why nikatoa wimbo ambao nimefanya na Barnaba. Lakini pia sababu nyingine au maelezo mengine kuhusiana na wimbo ni kwamba unajua unaweza ukatoa wimbo wa mapenzi lakini bado ukaimba katika engo ile ile ambayo yanaimbika kila siku.
Mm.
Let's say mambo ya baby nakupenda, sijui nikupeleke kwa mama, si umeelewa vizuri?
Mm. Mm.
Baby nakupenda, sijui twende tukale chocolate wapi, umefahamu vizuri?
Mm.
Lakini mimi nikataka niyazungumzie katika namna nyingine kabisa.
Yeah.
Namna gani ya kuonesha kwamba sawa tuko kwenye mahusiano na tumependana sana.
Yeah.
Ikitokea tumeachana, unachukua hatua zipi?
What happened? Mm.
Si umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa mimi nikajielezea kama mwana ambaye ukiniacha mbona fresh, yani mimi kwangu sio tatizo. Yani kama wewe utaamua kuniacha mimi, usizani kama kuna kitu chochote kitaharibika.
I know.
Hapana, wewe utakuwa unaendelea na maisha yako na mimi nitaendelea na maisha yangu na vitu vingine vitaendelea.
So track inaitwa Ukiniacha, nice.
Ukiniacha. Yeah.
Amemshirikisha Barnaba, ipo kwenye bio yake sasa hivi Instagram, anatumia Maarifa the Big Thinker. Bana, sasa hivi ili sema kwenye bio pale sio lazima umfollow, bio tu unaigusa. Ila sasa hivi ukitaka kupata details za Maarifa kutokea Instagram lazima umfollow Maarifa.
Itapatikana pale Maarifa Big Thinker, una follow tu, mbona rahisi tu, si yani sio double click, una click mara moja.
Mbona simple tu.
Una click mara moja tu basi picha linaisha.